Ni moja kwa moja kutoka katika dimba la Benjamin Mkapa tukishuhudia mchezo Simba dhidi ya Wydad Athletic Club, Simba wakiwa wenyeji wa mchezo huu ambapo wakihitaji pointi tatu muhimu ili kuweza kusonga mbele na kujihakikishia kucheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini pia Wydad Athletic Club na wao pia wanahitaji pointi tatu muhimu ili waweze kujihakikishia katika kucheza zile hatua inayofuata kwa maana ya robo fainali. Simba anaenda kucheza mchezo huu akiwa amejiandaa, lakini pia atakuwa na mapungufu kwa maana ya kuwakosa wachezaji wawili mahiri, wachezaji ambao wana uwezo, wachezaji ambao wana experience na michezo ya kimataifa kwa maana ya Sadio Kanouté ambaye anatumikia adhabu ya kuwa na kadi tatu za njano. Vile vile kwa Saido Ntibazonkiza ambaye naye ana kadi tatu za njano, hivyo wote wawili watakosekana katika mchezo wa leo. Kocha mkuu wa klabu ya Simba Benchika ataona namna gani anaweza kufix tatizo hilo na kuweza kuwapanga wachezaji ambao wataenda kufanya vizuri na hatimaye kuipatia ushindi klabu ya Simba. Ni mchezo muhimu sana kwa timu zote mbili, Wydad wakihitaji pointi tatu muhimu, lakini pia Simba wakihitaji pointi tatu muhimu ili waweze kusonga mbele hatua inayofuata kwa maana ya robo fainali. Simba endapo atafungwa katika mchezo huu atakuwa kwenye hatari ya kutokucheza hatua ya robo fainali. Vile vile kwa Wydad ambaye ana pointi tatu, naye akishindwa kupata pointi atakuwa katika ataburuza mkia katika kundi hilo. Lakini pia Simba anahitaji pointi tatu muhimu, na ndio maana wachezaji wa klabu ya Simba wanasema hii ni fainali, hivyo wamejiandaa kuhakikisha wanapambana, kuhakikisha wanatoa jasho, kuhakikisha wanapata pointi tatu muhimu ili waweze kujihakikishia kucheza hatua inayofuata kwa maana ya robo fainali. Ni mchezo ambao utaibua hisia za wapenda soka, hisia za walio wengi ambao wanafuatilia mchezo wa mpira wa miguu, kwa maana ya mashabiki wa Simba ambao wanahitaji furaha, ambao wanahitaji pointi tatu muhimu ili kujihakikishia kucheza hatua ya robo fainali. Ni moja kwa moja kutoka dimba la Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Ni mwendelezo wa michezo ya CAF Champions League, Simba dhidi ya Wydad. Simba akiwa mwenyeji, Wydad wakiwa wageni, lakini wote wamekuwa wakiwa na upinzani mkubwa. Simba akipoteza ugenini kule Marrakesh jijini Morocco kwa bao 1-0 goli la jioni, lakini pia Simba aliwahi kumfunga Wydad katika dimba la Benjamin Mkapa msimu uliopita. Hivyo wote wana mizani sawa. Kwa hiyo ni mchezo ambao utakuwa na ugumu kwa pande zote mbili. Hivyo Simba atahakikisha anafanya vizuri katika mchezo huu ili aweze kujiweka katika mikono salama ya kucheza hatua inayofuata kwa maana ya robo finali. Lakini vile vile kwa Wydad wao wanahitaji pia pointi tatu muhimu ili kuhakikisha wanaweza kuona namna gani wanaweza wakafuzu hatua ya robo finali na kuingia hatua ya robo finali, kwa maana kundi bado ni gumu. ASEC Mimosas anaongoza kundi hilo akiwa na pointi 7, anafuatia Jwaneng Galaxy mwenye pointi 4, Wydad Athletic Club mwenye pointi 3, lakini Simba kiburuza mkia akiwa na pointi 2. Salia hapa hapa nitakusogezea update zote za mchezo huo. Usisahau kusubscribe channel hii ili ukawe wa kwanza kupata habari mbalimbali za kimichezo pindi tunapoziweka. Ni mchezo wa kimataifa, mchezo wa CAF Champions League, mchezo ambao unaibua hisia za walio wengi, lakini pia ni mchezo ambao unahitaji ushindi kwa Watanzania, kwa wanasimba wote ambao wanahitaji pointi tatu muhimu ili kuweza kusonga mbele. Salia hapa yote ya usio mchezo huyo, tusubiri dakika ya 90 kutamatika, nani ataibuka na ushindi katika mchezo huo. Hivyo usisahau kusubscribe channel hii, mimi nitakusogezea updates zote za mchezo huu. Usisite kusubscribe ili ukawe wa kwanza kupata habari pindi tunapoziweka. Asante na nikutakia wakati mwema. Tutazame mchezo wa Simba dhidi ya Wydad.